Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi cha sala na tafakari asubuhi leo siku ya Alhamisi katika kanisa letu, Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa neema hii na kibali cha kusogea madhabahuni pako tena siku ya leo asubuhi. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu, aweze kutafakarisha neno lako na ujumbe wako siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru Mungu wetu, amen. Ndugu msikilizaji, leo ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia, ile sura ya 31, ile aya ya 10 hadi aya ya 14. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 10 hadi aya ya 14. Tusome. Lisikieni neno la Bwana enyi mataifa, litangazeni visiwani mbali, mkaseme, aliyemtawanya Israeli atamkusanya na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta na wachanga wa kondoo na ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji, wala hawatahuzunika tena kabisa. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu wangu watashiba kwa wema, asema Bwana. Ndugu msikilizaji, kabla ya yote basi niweze kujitambulisha kwako. Naitwa Emmanuel Andrea Mwezarubi, kasisi Kanisa Anglikana na Dayosisi ya Dar es Salaam. Ujumbe wetu wa leo unabebwa na kichwa cha habari kinasema nguvu ya kusikia. Kichwa cha habari siku ya leo kinasema nguvu ya kusikia inavyoweza kugeuza, inavyoweza kukuweka huru ama kukufunga katika maisha yako. Nguvu ya kusikia inavyoweza kukufunga ama kukuweka huru katika maisha yako. Ndugu msikilizaji, kwenye kusikia kuna nguvu inayoweza kuamua hatima ya maisha yako. Kwenye kusikia kuna nguvu kubwa sana inayoweza kuamua hatima ya maisha yako. Kwenye kusikia, nyuma yake kuna nguvu ambayo inaweza ikakusababisha ukaingia kwenye kifungo ama ikakusababisha ukawa huru katika maisha yako. Kwenye kusikia. Kwenye kusikia kuna kuja na nguvu ya maamuzi. Kwenye kusikia, nyuma yake kuna nguvu ya maamuzi ya maisha yako. Ujumbe ambao tumeusoma kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 31 ile aya ya 10 tu inatangaza na kusema kwamba lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana. Bwana anasema hivi. Kwenye kusikia, uwe makini sana kwa kile kitu ambacho unakisikia, kitu ambacho unaambiwa, unachokisikia, uwe makini sana. Nyuma yake kuna nguvu ambayo inaweza ikaamua hatima yako. Nyuma yake kuna nguvu ambayo inaweza ikakuweka huru. Nyuma yake kuna nguvu ambayo inaweza ikafanya mageuzi ya maisha yako. Kwenye maandiko, kwenye Biblia, kwenye maandiko sehemu mbalimbali zinatueleza kwa watu ambao walisikia. Baada ya kusikia kuna mambo yalitokea. Mfano kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7 kuanzia ile aya ya 14 na kuendelea. Ukisoma hapo kwa habari za wale Washami, wale wakoma wanne na Washami, ya kwamba Biblia inasema kwamba Washami walivyosikia vishindo, walisikia vishindo kama vya majeshi ya Israeli na mafarasi, kumbe walikuwa ni wakoma wanne tu. Walivyosikia vile vishindo wakakimbia, wakaacha nyara zao. Baadaye wakoma wakaja, wakaingia, wakateka ile nyara. Kwa hiyo kwenye kusikia kuna nguvu ya ajabu sana. Lakini ukisoma pia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 kuanzia ile aya ya 10, 15, 16 na 17, tunaona pale, ukisoma kwa wakati wako, tunaona pale kwamba alipokuwa yule mwanamke Delila anamwambia Samsoni ya kwamba hivi inawezekanaje ukaniambia kwamba mimi nakupenda alafu uniambii asiri ya nguvu yako?
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba alivyoambiwa yale maneno, Samsoni akajiona roho yake, akafadhaika roho yake, akajiona roho yake kama imekufa kabisa roho yake. Alafu akamwambia yale yote yaliyokuwa moyoni mwake. Kwenye kusikia kuna nguvu kubwa sana. Mimi sijui wewe umesikia kitu gani. Sijui mimi wewe unasikia vitu gani juu ya maisha yako. Kuna watu wengine wamesikia habari ya kwamba utakufa kwa ugonjwa huu na hatimaye maisha yao amesema wamekufa. Kuna mtu amesikia habari za mtu ambaye anatisha na kuambia kwamba huyu mtu anatisha, huyu sija na huyo mtu atakuua, huyo mtu ni mbaya sana yule. Kwa hiyo ukimwona tu yule mtu wewe unaogopa kwa sababu umesikia. Angalia sana juu ya kusikia kwako. Kwenye kusikia kwako uwe makini sana. Watu wengi tunaomba kwa ajili ya mambo mengine. Unaweza ukaombea afya yako, unaweza ukaombea kufanikiwa kwako, lakini hauombei kwenye usikivu wako. Kwenye usikivu kuna nguvu kubwa sana ambayo inaweza ikageuza, ikaamua hatima ya maisha yako. Kwa hiyo kitabu cha Nabii Yeremia sura 31 kinasema kwamba lisikieni neno la Bwana. Anatangaza, anasema lisikieni neno la Bwana enyi mataifa, tangazeni visiwani mbali, mkaseme, aliyemtawanya Israeli atamkusanya na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo na kumkomboa mikononi mwake aliye hodari kuliko yeye. Anatangaza, lisikieni neno la Bwana. Yeye aliyemkusanya Israeli amemkusanya, aliyemtawanya Israeli amemkusanya. Alafu alipomkusanya amemweka huru. Alipomweka huru akamkomboa kwenye mikono ya watu walio hodari. Wewe unasikia nini habari za watu ambao wanatisha kwako? Umesikia kitu gani? Umesikia nini juu ya maisha yako? Watu wanakusemaje? Watu wanazungumza nini habari ya maisha yako kwa ujumla? Umesikia kitu gani? Kuna watu wengi wameingia kwenye maisha ya ajabu ajabu kwa sababu ya kusikia. Kuna vijana wengi sana maisha yao yameharibikiwa kwa kusikia marafiki zao waliowaambiwa na wameingia humo. Kuna wengine wameingia kwenye kuvuta bangi, wengine wameingia kwenye mambo ya ajabu ajabu kwa sababu walisikia habari hizo. Kuna watu wametengana na familia zao na nyumba zao na wake zao na waume zao kwa sababu walisikia maneno ambayo mama fulani alimwambia, binti fulani alimwambia, au baba fulani alimwambia. Ametengana na nyumba yake, ametengana na familia yake kwa sababu alisikia. Kuna watu wameacha kazi maofisini kwa sababu walisikia mahali hapo kuna vitu vibaya vimefanyika, mahali hapo kuna uchawi, mahali hapo kuna vitu vya ajabu wamesikia. Mimi sijui unasikia habari gani kwenye maisha yako. Juu unasikia habari gani? Wanasema nini juu yako? Kuna mtu gani ambaye unasikia habari zake? Leo nataka usikie habari za Bwana. Bwana anaweza kukuweka huru hata kama umefungwa. Bwana anaweza kukukomboa hata kama umekamatwa na adui. Bwana anaweza kurejesha furaha hata kama furaha imeondoka. Bwana anaweza kukuponya hata kama una ugonjwa, unasikia ugonjwa huu hauna tiba. Bwana anaweza kukuponya kwenye huo ugonjwa. Leo nataka usikie habari za Bwana. Kwenye Injili, kwenye waraka kwa Warumi ile sura ya 10 ile aya ya 14 inazungumzia kwa habari ya kusikia habari za Bwana. Waraka kwa Warumi ile sura ya 10 ile aya ya 14. Tusome waraka kwa Warumi ile sura ya 10 ile aya ya 14. Aya ya 14. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Wamsikiaje pasipo mhubiri? Leo nataka usikie habari za ujumbe wa Bwana, kwamba Bwana anaweza kukuweka huru. Bwana anaweza kukufungua. Bwana anaweza kukukomboa. Bwana anaweza kukupigania. Bwana anaweza kukuinua mahali ulipo. Bwana anaweza akarejesha furaha. Bwana anaweza akakutengeneza hata kama wewe umeharibikiwa maisha yako, anaweza akatengeneza upya maisha yako. Leo nataka usikie habari za Bwana. Nataka usikie habari za wema wa Bwana. Mungu ni mwema kwenye maisha yako. Usisikie habari mbaya tu, nataka usikie habari za Bwana. Na tunapoingia kwenye maombi haya, nataka nikufundishe jambo ya kwamba katika maombi yako usisahau kuombea usikivu wako. Usisahau kuombea usikivu wa watoto wako. Usisahau kuombea, maana kwenye usikivu kuna mlango wa shetani. Shetani anaweza akaingiza vya kwake na akageuza maisha yao, akageuza tabia zao, akageuza moyo wako. Kama Samsoni alivyosikia habari za Delila, moyo wake ulihuzunika, moyo wake ulifadhaika, alijisikia kufa kabisa. Hatimaye ndivyo ilivyotokea, akatekwa na maadui. Leo tunataka usikie habari za ujumbe wa Bwana. Tukimalizia ile mistari michache nyuma hapo, nizungumze Kitabu cha nabii Yeremia ile sura ile ya 31 mistari michache hapo chini tumalizie kidogo. Mistari michache hapo chini. Kuna mstari wa 13. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni yao. Leo sikia habari za Bwana ya kwamba Mungu anageuza masikitiko yako kuwa furaha. Bwana atakurejeshea furaha. Bwana atakurejeshea furaha. Wache huzuni yako, acha kuhuzunika, acha kufadhaika, acha kujiona kama wewe mfu, acha kujiona kama wewe hufai, acha kujiona kama wewe ndo basi maisha yako yameisha. Yuko Bwana ambaye anaweza akageuza masikitiko yako kwa furaha. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine asubuhi ya leo ambayo umetupa nafasi ya kusogea kwako kutafakari ujumbe wa neno lako. Nami ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu na mtazamaji anayetutazama. Bwana, ninamuombea kwenye mlango wake wa usikivu. Bwana, achilia nguvu yako. Inawezekana amesikia habari mbaya, inawezekana amesikia habari za maadui, inawezekana amesikia uwezo wa maadui, lakini wewe umesema ya kwamba, wewe ulisema ya kwamba lisikieni neno la Bwana. Yeye aliyemtawanya Israeli anaweza kumkusanya, anaweza kumweka huru, anaweza kumkomboa. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo akasikia habari zako ya kwamba unaweza kumweka huru, unaweza kumkomboa, unaweza kumfungua, unaweza kumrudishia furaha yake. Ninamwombea akasikie, e Bwana, na wewe ukaachilie nguvu yako, akarejeshewe furaha yake ambayo imepotea, akarejeshewe matumaini ambayo yamepotea, akarejeshewe uzima ambao umepotea. Ninamwombea uponyaji katika jina la Yesu, ninamwombea kufunguliwa katika jina la Yesu. Kama ni kijana yuko mahali hapa, e Bwana, kuna mambo yametokea kwenye maisha yake, yamegeuza maisha yake, yameharibu maisha yake kwa sababu alisikia. Ninaomba na leo asikie habari ya kufunguliwa kwake, asikie habari ya neema yako, asikie habari ya huruma yako, asikie habari ya upendo wako katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana tunakushukuru, Bwana tunalibariki jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki sana na Mungu aende pamoja nawe asubuhi ya leo. Amen. Amen.